Manze, ladies and gentlemen, leo tumewapangia guest mnoma sana. Huyu msee amejihusisha na mambo ya spoti, especially hii mtaa ya coach manze. Ladies and gentlemen, at the same time anagona name more popular ama name big sana, inajulikana kama Presida ama Presida. Ladies and gentlemen, nimerudia hii word sana, but give it up for the one and only Julius Tamre.
Asante.
Madam Wanini, so Julius, ulisema kwamba uli grow up na udem.
Yes. Nili grow up na Lucy.
For real?
Yeah.
How?
Tucheza
How?
Amini usiamini, tuli grow up na yeye.
Mlikuwa mnacheza futa?
Yeah, tulikuwa tunacheza football. Nini game gani mzuri isipokuwa football?
Ne.
ni football peke yake.
Football peke yake.
Shida ni moja, ana support Manchester United, hapo ndio aliuma nje. Number two, she is a good player. So she plays, the house.
Oh.
I do play ndio Manchester forever. Hiyo naye hata no matter what.
Yeah.
Timu yako ni gani?
Ah, mi ni wa Gor Mahia.
Aya, EPL, English.
Ingwe.
EPL.
Eh?
EPL mi ni wa Chelsea.
Yes, manze, chukua tena. Tano fresh manze. Yeah.
You wish, you wish Chelsea.
Sawa basi, I'm sorry man. Bro, so acha tuanze na hii topic manze.
Yeah.
Unajulikana sana for something called Mashinani League.
True, true.
I know Mashinani League, maybe Lucy anajua kiasi, unajua? Yeah?
Najua.
About Mashinani League nini? Oh, unajua. Sawa, but kuna msee ako huko nje na ako interested kukujua manze.
Yeah.
Now before you even get to that, sorry, nimeleta hii mbio sana. Hebu tuambie, who are you? What are you? Where are you? When I Let's go.
Where are you?
Okay, Julius Tamre ni kijana mdogo, ako 19 years of age.
Hey!
Yeah, sure.
Abomination. Okay.
Na turn 20 next month.
Really?
Yeah. Mi ni na organizing tournaments na league mtaa na pia nafanyanga charity work. Yeah.
Ukisema una organize, are you like an employee wa certain place ya nini ama who are you? What do you do?
Okay, actually mi ni social worker. So kazi yangu ni kuwork na mayouth na pia watoi. So mimi ndo hufanya na organize na leta kila kitu same. Yeah.
Ah, man.
Your own CEO, when you your own boss.
I mean sio, yeah, true, true.
So you're a CEO and a founder. A founder.
I mean the founder wa Mashinani League pia.
Hey, Founder, aki Baluya wewe.
Ngoja.
Baluya.
Acha nimake kwa some founder like Fanta. Jeez. Sasa, let's continue bro. Now childhood yako, according to your social media platform imekuwa marked na a lot of things to do with football, unaona?
Yeah, true.
So inasemekana kwamba umekuwa into football a lot. As a matter of fact, you're one of the best players ever, bro.
Yeah.
Hebu tuambie manzee. Please, I mean, tuambie something about your childhood. Ulianzia wapi? Umeenda academy gani?
Na chenye lituma ukajiengage kwa football.
Yeah.
Okay, so since nikiwa mdogo at the age of 5 years nimekuwa nikijiengage kwa futa sana na pia naweza sema tu ni love ya football. So nikigrow nimechezea Ayera Initiative, hiyo ilikuwanga organization ya futa na pia na work na mambo kutransform community through sports. Nimechezea pia First Touch Academy, nimechezea pia Akakoro Football Academy. Yeah.
Imekuwa ina impact gani kwa life yako?
So naweza sema since nianze kucheza ball, futa yenyewe imekuwa ikiniweka kwa line ama nisi engage kwa mambo negatives mta.
Hapo hivyo kwa line tunajua footballers wanakuanga na kitu moja. Kichwa ngumu. Kichwa ngumu ndio footballers wako nayo na maneno yanatokanga kwa mdomo. Pia.
Basically, Lucy anajidescribe.
Okay, so hapo kwa line, hapo kwa line.
Ngoja kwanza. Nimedanganya.
Ah, ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Unajidescribe, mimi nadanganya.
Ni kweli. But hapo kwa line ni mambo na discipline, like wewe mwenyewe kujiweka, na pia kujaribu kuonyesha wewe ni msee unaangaliwa na watu wengine kwa community, venye utajiweka design wasee wanakuona huku nje.
Yeah.
That's why mpaka saa hii najaribu kuangalia football na njia ingine ni kitu important sana kwa life yangu.
Manze tumekujua sana manze, we know. So at least we have a background information about you.
Yeah.
But nataka hii conversation yetu leo iko based on Mashinani League.
Yeah, true.
Sana manze.
True.
What is Mashinani League?
Okay, Mashinani League is a sports community charitable organization. Iko pale Korogocho Slum. Na our main goal ni ku change ile narrative iko mtaa, ku combat drug abuse and gender-based violence, fostering peace and unity mtaa.
Hiyo ndio kitu mmekuwa mkifanya all this while. How many years have you been doing that?
Yeah, hiyo ni kitu Mashinani League imekuwa. So Mashinani League iko na one year. Ilianza in 2024 time nikimalizia shule in 2023 nikaanzisha Mashinani League 24 last year tu.
Na ndio uanzishe, so far ni which challenges umepitia?
Okay, so challenges ni mob, naweza sema kidogo kidogo funding na pia zile negative comments wase wanaleta, wewe ni mtoto mdogo huwezi control, umemaliza shule juzi, unatuambia nini? Utaenda grao utajikuta peke yako, wewe na familia yako.
This 19 year old.
Yeah.
Na ajui tulicheza ball kitambo. Sisi tu tunakuanga.
Kijana unakuja kuambia nini wazee? Mbele wazee unakuja kutuambia nini, bro?
True.
Oh, so yo, umeme.
No, ume. Endelea.
Wanasema like hakuna palifuta pia imekufikisha ja kupeleka pahali kitu kaa hiyo. So wanasema wanaongezea vitu mingi like venye mko wengi kwenye kujeni mcheze, like formini team, labda mform team club mcheze wenye. So like yeah.
Hakuna kitu mbaya kuambiwa hivyo. Yetu najua mnaweza cheza first 11, family member ni first 11.
Yeah, sure. Na familia yetu pia ni watu tumegrow kwa futa sana. Sister yangu amecheza futa na wao mabrothers wangu wa saba pia. So ni mimi nilichukulia positive na that's when nikaanza kujipush, lazima ni make Mashinani League like it succeed too.
Unaadressaje issues za funding, hizo vitu, hizo challenges zote mnapitia? Kuna facilities, kuna story ya funding, kuna story ya kuita ma coaches, ma linesmen, blah blah blah.
Yeah.
Mnaadressaje hizo issues?
Okay, so first of all nikianza Mashinani League niliwaambia main aim ama vision yetu actually ni kutumia hii futa kuempower na kuinspire community. Si kitu ati mambo na football peke yake ina entertain watu, but kuempower tu community as a whole. So nilijaribu kuelezea kila msee anataka kukam kukuwa part of this initiative, na nikajaribu kuambia pia si mambo na pesa unapata, but first of all tujenge community yetu, tutoe hiyo narrative mbaya iko mtaa, mtaa watu huibiwa, mtaa watu smoke, mtaa hufanya 1 2 3. So nikajaribu kuongea nao na thank God mpaka saa hii kuna wasee wamekuwa wakiona kazi poa tunafanya, na mpaka saa hii kuna watu wametushikilia mkono ama ni wasee wametuletea donation, naweza sema hivyo. Mambo na kutu engage kwa partnership, hata kama ni mambo na amount kidogo, but imetu help sisi sana kama Mashinani.
Mashinani ni ya both nini gender, maboy na madem, ama kuna specific to one gender?
Okay, Mashinani League, cause it's a youth league, hatuwezi fungia msee wote kuparticipate, pia mademu participate. Kama last year kuna team ya mademu, kuna team fulani inaitwa All Stars United. Kuna dem mmoja Kenya One anaitwa Samantha Okea, alikuwa ana participate pia, sasa anacheza football yake Greece, as in goalkeeper one.
Kenya ni nini?
Yeah.
Oh, ah.
Jagol one. So sasa anacheza football yake Greece na tuko proud sana cause ni wa mtaa yetu, na pia alikuwa ana participate Mashinani League.
Anazidi kumake it, anasonga.
Yeah, sure.
Na by the way, vile umemention hivyo, kuna wasee wenye wame excel from Mashinani League.
Naweza sema sahii bado progress yetu si sana vile, but kuna some of the players wana participate kwa hizi league kubwa kubwa kama NSL na Div 2 na Div 1, wote wako Mashinani League. Yeah.
Kuna players wenye wametoka Mayolo, not Mayolo, like EPL, KPL wenye wana support.
Okay, naweza sema last year, it was last year actually Mashinani League ikianza, hii cup inaitwa Mashinani Cup, ni kama FA. Kuna one player sahi ako Gor Mahia anaitwa Ali Omija, yeye ndo aliweza kusponsor hiyo tournament na alitupatia 10,000 ya winners. So nampongeza sana pia.
Hey, manze, noma man. Cheki.
Hiyo support yenye wase wanapata from ground, vile nani amesema, Julius amesema, karibu niseme nickname, karibu nikuje na nickname, lakini
Yeah. Hey, Presida.
Achana nayo.
ni Presda, Presda, Presda.
Presida. Sema tu Presida.
Vile Presda amesema, like, pia uko hivi nje wase ukimake it, kumbuka penye umetoka.
Yeah.
True.
You know, vile nani amesema, Julius amesema, like ndo aanzishe hiyo foundation, aliona the struggles with everything.
Yeah. True.
So through this Struggles. Kuna tu ile yenye ishe ku make like ukakuwa tu down ukasema hapa naye namaliza na hii situation. Hata kama ndio iko almost kufika one year.
Yeah.
Kuna that situation ushai kuwa occur nayo ikakuweka chini ukasema bro, mimi naachana nayo.
So naweza sema ile poverty ilikuwa pale nyumba yetu. Tukigrow like parents wangu walikuwa na ile uwezo ya kusomesha kila mtu kwa familia, na venye nimwambia tulikuwa wanane. So ilikuwa difficult sana. Bro wangu alikuwa msanii mbigi, I think unamjua Julie.
Yeah, Julie Willy.
So anaimba tu lakini mapato bado haifiki nyumbani. So tulikuwa na struggle sana. Hata ndo nianze kucheza futa, mimi nilikuwa na jiengage kwa futa ndo nisijihusishe kwa mambo zingine ziko mtaa. So hiyo struggle ya background ya familia ndo ilinifanya nianze kujihusisha na mambo ya mpira. Though maisha ilikuwa ngumu, na pia niliona futa hizi nisaidia kwa sababu at the end of the day hakuna pesa ilikuwa inarudi kunisaidia ama kusaidia familia yangu. So ilikuwa tricky kidogo, na I think naweza sema ni ile passion tu nilikuwa nao ya futa. That's when nikaamua tu wacha ni push dream to reality, ama nimekitape nisaidie, kama itanisaidia wacha nisaidie watu wengine, avoid vitu zingine, but nikuwe nimeokoa at least.
Okay, apart from our players wengine kuja kucontribute kwa support hivyo, Mashinani iko na like specific sponsor ama bado haijafikia hapo?
Yeah. Okay, not yet. Mashinani League hatuna main sponsor, but tuko na partners. Maybe naweza wataja ama?
Yeah.
Yeah, you can.
Okay, so tuko na partners. One, right now tuko na our main cup partner wanaitwa Kishua Sports. Tuko na pia CDIDACUS Foundation kutoka Tanzania. Sasa tumevuka boda kidogo.
Kutoka Tanzania. Na au ndio mnawapeleka hivi mbio mbio huko mtandaoni.
Kweli.
Acha
Tuko na pia our media partner Odwar Solution. Yeye ndo hao ndo wase wanakujanga wanachukua hizo action moments. Pia tuko na brand advisor ama consultant anaitwa Vicky Brands KE.
So thank God mimi ni advisor wa Eugine.
Ndio maana mambo yangu iendi vizuri. Lakini kuna venye Mashinani Cup imecontribute kwa, I mean, youth education, hizi social projects za community in coach. Si mko coach?
Okay, yeah, sure. So Mashinani, not Mashinani Cup. Mashinani Cup ni another project under the Mashinani League.
Sorry, Mashinani League.
So Mashinani League tumejiengage kwa projects kadhaa. Kama sahi tuna work ama tuna partner na TED Soccer Academy, organization yenye ina involve people with disabilities, mambo na inclusivity, na pia on every Saturday tuna giving watoi uji pale
Mnafeed watu ngapi hivi?
watoi around 200 plus. Yeah, 200 plus.
200 plus. Wana consume how many kilo? Mna feed nini by this Saturday?
Uji ni wheat flour, yeah.
Porridge.
Uji.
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 Like imeshapikwa, yenye imeshapikwa ama mnapika halafu mna serve porridge.
Sisi ndo tunaipika, yeah. Tunawaserve, yeah.
Msianza contribute like wanahitaji nini na nini ndo wase wa dish.
Okay, ni hiyo unga tu, ni unga, kubuy kuni na yeah, ni hizo tu.
Hiyo ni kama how many kgs of flour?
Tukianza tulianza na 2 kgs, but unajua the moment mlianzisha mtaa wase, siwezi sema sitaki kusema na njia mbaya, but mtaa kuna watu wakulangi, naweza sema hivyo.
Yeah.
Wacha nimwambie, unaona mtaa ikikuja kwa food, wewe umesikia mahali kuna food, weishia. Beba chenye unaweza beba uende hiyo food upate food.
True. Sure.
Ni hivyo simple.
Kuna watu wanalala njaa, si ndio?
Because at that moment ndo unakuja una notice hii ni mili, unaona vile uko campus kole unasemanga ni kuinama. Wewe unajonga hii food nikipata saa hii kesho hakuna ama usiku hakuna nini. So that's the only way uta survive.
So msianza contribute nini?
Yeah, so msee, kama uko pale nje unataka ku support kitu tunafanya poko community, unaweza donate ama contribute uji, maybe naweza sema hiyo ni flour, wheat flour ya uji, na ama kuofa hiyo mambo ya hood ya kuni ya kupikia watoi on Saturday.
Ama aje? Mmepatana na any schools, organizations ndio mfanye hizi feeding programs and stuff?
So hiyo naangalia, na hiyo kupatana na organization ya TEDS inalipia pia watu hii shule. Kuna watu wanalipiwa shule sasa hivi venye naongelelea.
Is that enough?
Siwezi sema that is enough kwa sababu mtaa Inahitaji a lot of organization ama people wasaidia wale watu wako mtaa. Watu mtaa watu wako na mashida mengi ama mingi, so organization moja ama mbili haiwezi saidia wale wasee, lazima involve watu wengi na inahitaji wale wasee wenye wako na roho juu mtaa lazima ukuwe hard hearted juu usipokuwa na roho sidhani kama unaweza saidia watu wako mtaa.
Yeah.
Wewe mwenyewe utaget emotional na utashindwa pia kunini.
Utajam. Leo ndakusaidia, kesho utakuja kunipiga na maneno.
Juu sina na mtu akikwambia ana ana.
Yeah, na bado nataka.
Juu kama hiyo story ya uji venye tulianza tuko napatia watu around 100, but sahii nimekwambia inaongezeka ni 200 plus, so tulihave kuadd another flour ya uji na najua inaongezeka mpaka sahii.
Unajua kitu imenifanya nikakuwa emotional sana about this whole story ni the fact that umeongelea uji.
Yeah.
I did not even think about it, like wase wana survive na uji. And then it reminds me of my childhood, manze. It was not easy. It was not good. Most of us tumetoka in a bad place and inakufanya tu kuwa willing sana kuchip in kabisa. Bro, how long have you been doing history ya kufanya kuundia wase uji and stuff na chakula?
So actually story ya kusaidia watoi na uji imeanza this year, but from last year nimekuwa nikifanya hiyo mambo na charity work. Hata kuna children's home iko mtaani inaitwa Mama Elizabeth, I think unaijua.
Yeah.
Nishaitembelea nika distribute some clothes. Ilikuwa pia during my birthday, nika distribute some clothes na food stuff.
Unajua Lucy, kuna kufeed street kids, yeah? Which I think everybody does, which is a good thing tunaweza come through. But then kuna history ya watoi tu, like watoi kabisa. When you imagine kuna mtoi somewhere amekaa chini hivi and hana food. Mtoto, chana mtu mkubwa, mtoi hana food, hana nini, katoi. Aji, cause huyu ni a very vulnerable person.
Innocent kwanza kid.
Yes. Aje yule atasaidiwa, aje yule atajisaidia manze. Hiyo kitu inakucompel sana kufanya a lot of things.
Kabisa.
Yeah.
Kwanza kama you were once that kid, ukigrow utakangi another kid I feel the same ama pitie the same thing, especially unakujanga unaeka hiyo pancha kwa your brother, your young ones, unaona ndio unataka kuwe better, then unaangalia huyo mwenye ako nje. Ndio nikwambia kwa ghetto wase wana grow differently, na ukimake it unakujanga back kusaidia wale wenye wako chini. So I think that hiyo ndio kitu yenye Julius anado. Yeah.
Una plan ku extend hii ligi na kufanya new programs ama?
Okay, so niko na projects kadhaa na ama programs. Ile tu funds ndio inanifungianga tu siwezi fanya kitu. But kama saa hii nataka kuwa na team ya Mashinani League. At least nione hizi talent, juu kuna so talented footballers mtaa. But sasa wakishacheza futa Mashinani League wanaenda wapi? Nataka at least kuform team iendange icheze friendlies na team kadhaa kama Nairobi United, Gor Mahia, wapi wapi. Ndio at least you open your doors pia wao wakuwe successful in life.
Yeah, manze, personally as you are talking, because nilikuwa shajua story yako, kuna kitu tushafanya as Urban News, tumecontact Zetech University, one of our nini, and wako willing next month wakati mtakuwa mnaanza league, utapeleka some of the guys wenye wameanza form 4 wafanye tryouts, then watachagua wenye wako pale, and then wale wenye watakuwa wame succeed watachukua waingize kwa shule wasome free, and then watacheza KPL hizo zote.
True. Yeah.
Yeah.
Thank you so much.
Manze, we got you.
Yeah.
Asante.
Hizo ni vitu.
We got you guys.
So apart from that manze, kuna program zingine uko nazo zenye umefikiria fikiria na wasee wanaweza taka kucontribute in?
So actually unajua mtaa sitaki ile wasee wakuwe tu idle. Juu mimi nikigrow coach, actually mi nimezaliwa Dandora, but nikigrow ya coach, nimeona venye wasee wanaishi mtaa, so nataka ile mtaa ibadilike, na hizi badilika tu vile nimewambia tu, maybe organization moja ndio inasaidia mayouth. Nataka wa mayouth, hata kuna wenye waliacha shule kwa sababu wana do ya kupelekwa shule wamalize secondary, but kuna hizi vocational training na nikipata hiyo nafasi ama msee akam through aseme mi ni aje naenda kutumia Mashinani League ku kusaidia watu wengine waendelee na masomo yao vocational training. Naweza furahia sana kwa sababu hiyo utakuwa umenisaidia, but umesaidia hao mayouth na familia zao, na pia kujitoa kwa hiyo mambo ya drugs na crime.
No, mama.
So mashinani wako na kitu yenye wanaenda kudu next month, ama?
Okay, siwezi sema ni Mashinani League but Julius Tamre.
Yeah.
But Mashinani League itakuwa pia part of it. So next month on date 7th itakuwa birthday yangu, nakuwa na turn 20, kijana mdogo sana.
Kijana mdogo sana.
Yeah, sure. So true.
CEO kijana mdogo.
Founder and CEO.
So ndakuwa na a charitable work, naenda kufanya kushare na street kids, kushare nao smile, kucelebrate nao. Hii nikitani 20 na kuelezea life kwa mtaa ni hard, but bila nyinyi pia ama bila wazazi wenyu mngekuanga watu wengine different. So naenda kujaribu kuelezea it's all about kuinuana na since Mashinani League ianze imeweka jina yangu juu kidogo.
Yeah.
So pia nataka ku appreciate na ku appreciate na ku give back to the community na kuelezea asanteni sana kwa kuniweka
Kwa front line.
kwa frontline ama kwa msawamana sana kwa community, na pia kuelezea it's all about hard work, discipline na talent inaweza peleka msee palipopote anataka. Yeah.
Hey, noma sana manze. Now kuna hii swali wasee wamekuwa wakijiuliza wakiwatch hii stuff. Niko sure kuna msee ameangalia kwa zile za nini. But first, before niulize hii swali. Hii Mashinani League unafanya, mtu anatakana contribute 10 million ndio akuwe satisfied, ama you can contribute as low as high as how much?
Okay, naweza sema Mashinani League si lazima tupatie hata 10 million, hata 1 million, hata 50,000, but the little you can get ukamu tupatie support, kwa sababu ukiangalia gala yetu ya last time tulifanya for the first time, tumefanya Mashinani Gala Awards kama hii yenye FKF hufanya, ijaifanyika mtaa yote hiyo.
Yeah.
Hata ukiangalia social media mambo venye tulipanga na tulifanya na budget, low budget around 100K, unaona hiyo, na hiyo ilitoka tu kwa well wishers, well wishers. So kitu yoyote unataka kuleta kwa Mashinani League, si lazima iko hiyo do mingi ama leta tu kitu yoyote una feel tunaweza appreciate sisi kama mtaa, kwa sababu kitu mzuri ni mtaa tuna appreciate kitu yoyote inaletwa on board, ikuwe ni mingi ama kidogo, tutafukuza msee ati ni kidogo.
Yeah.
Yeah.
Sasa mtu anza well-wishers, sponsors, sawa wase wote wanza ku reach out aje? Oh, sorry, aje guy. Wanza ku reach out aje?
Okay, wanaweza reach out Julius Tamre Instagram, Facebook page pia Julius Tamre, na pia Mashinani League on all social media platforms tuko hapo, na pia unaweza email mashinanileague at mashinanileague@gmail.com. Yeah.
mashinanileague@gmail.com.
Yeah.
Ladies and gentlemen, we have to keep this interview manze short, clear, precise manze, just because you
Juu hata it's already switched.
yeah, it's already sweet, bro. We're only focusing on Mashinani League today na Julius Tamre manze, president.
Yeah. Asante.
Eh? President. Yeah, only man. Bro, thank you so much for your story. Ni touching, inatubamba tu sana.
Asante.
And sisi kama Urban News tuta play our part to make sure that wale ma vijana wenye wako talented kufuta nini tutawa link up, and then anywhere else was support kama Urban News Gang.
Yeah.
Sio si peke yetu, tuko na wase huku nje ta
Yeah.
Tuko na timu kubwa.
timu kubwa manze, millions and millions of Kenyan youths were watching. As a matter of fact, sahii my schoolers wamerudi home.
Yeah. Yeah.
Eh, manze.
True.
High schoolers wako ndani man.
Yeah.
Yeah, kama unaweza send any contributions ndio ujue. By the contributions wanatuma tu ama wa reach out kwanza.
Wari.
Wanaweza reach out kwanza wajue kitu tunafanya. After hapo ndio yeah.
Waongee.
After hapo
Hata kama uko na so mbili, so una M-Pesa namba?
M-Pesa number, M-Pesa number, M-Pesa number, M-Pesa number,
niko na M-Pesa namba.
Hebu angalia kamera yako, peana M-Pesa namba.
M-Pesa number.
But last time nilipatiana na M-Pesa namba, nilitumwa masalamu
Yeah.
Ah.
mingi mingi, watu wakidhani niko na uwezo.
Tafadhali, tafadhali.
Bado sasa sina uwezo, but siwezi kataa pia uwezo ikikam.
Yeah.
So M-Pesa namba ni 07 94 76 24 13, 07 94 76 24 13, Taleta Julius. Yeah.
Manze, thank you manze. Thank you so much, Julius.
Asante, asante.
Thank you for coming through manze. Ladies and gentlemen, kama kawaida sisi hivi ndio sisi hufanya manze.
Tunakuja na new narratives kila time, tunaleta new guests every time manze. This week imekuwa Julius Tamre. Next week guest ni nani? Manze, si ndio? Ama next, hata si Monday na Fridays, kila siku Monday Fridays utakuwa unaona a new guest amecome through manze. Lucy, already tufanyie kitu?
Yeah. Mimi niko ready.
Manze, mantra ni moja. Tukisema mantra ni moja, unajibu yezaski.
Yeah. Okay.
Umeshika?
Very ready.
Sema yezaski.
Yezaski.
Nice. Ladies and gentlemen, mantra ni moja. Ye what?
Yezaski.
This is PPP TV. And the show that you're watching right now inajulikana kama Urban News.
Of course, the good name ni Lucy Ogunde.
Ladies and gentlemen,
Tunakuletea news moto moto over the weekend.
what's up, party people? My name is Eugine Micah.
While my good name is Lucy Ogunde.
And of course, we are the host of your
Hello? Hello?